Walio wengi wanadai nina jinsia mbili, walio wengi wanadai ni mimi ni mwanaume, nimeeditiwa tu sura ya kike. Basi lakini unakubaliana na hiyo hali kwa sababu ishatokea, hamna namna. Mimi najisikia kawaida kwa sababu mtu anaweza akaongea kitu ambacho labda hakijui, ila yeye ameamua kukomenti kulingana na alivyokuona. Kwa sababu hata ukienda sehemu, yani sehemu ambayo wewe ni mgeni, unaona kwamba watu wanashangaa. Japo hawakuambii lakini wanashangaa. Ratiba yangu ya hizi ndevu ni ya kawaida tu. Japo walio wengi huwa wanapiga simu, wanauliza napaka mafuta gani, nazitunzaje ndevu mpaka kufikia hatua hii. Ratiba yangu ni ya kawaida sana tu. Ndevu zangu naziosha, napaka mafuta, hivyo sina mambo mengi. Ilianza nikiwa na umri wa miaka 16. Moja moja ikawa inaota, inapotea, inaota, inapotea, mwisho wa siku zikaenda zinaongezeka. Lakini baada ya hapo nikawa nimepewa dawa, nikawa ninapaka ila hazikuisha. Zikaendelea kuota kuota. Basi ikafika hatua mpaka nikaachana nazo. Nikaamua kukubaliana na hiyo hali. Nikawa nimepata mwanaume nikaolewa. Nilivyoolewa hiyo hali ikaendelea, zikawa zinaongezeka. Lakini hicho kipindi nikawa ninazinyoa mara kwa mara. Ndio ikafikia hatua mimi na huyo mwanaume tukatengana. Lakini sababu iliyofanya nitengane naye huyo mwanaume sio ndevu. Ni changamoto tu nyingine za familia. Sema tu wao waandishi wa habari, wao walitaka wanogeshe vizuri hiyo habari yao. Ndo wakaandika kwamba huyo ndevu ndo zilifanya nilivunja ndoa yangu ili kulinda ndevu zangu. Sio kweli. Kwenye familia yetu hii hali ipo, kwa sababu hata shangazi zangu na wenyewe baadhi wanazo ndevu, na mdogo wangu pia na mwenyewe anazo ndevu. Kwa hiyo ni hali ya familia.